Mheshimiwa Waitara Mwita Mwikwabe.
Maendeleo ya makazi, gharama za kupima ardhi ni kubwa sana kiasi kwamba wananchi walio wengi wanashindwa kupima maeneo yao. Je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kupunguza gharama za upimaji wa ardhi? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Angela Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali namba 12 la Mheshimiwa Waitara Mwita Mwikwabe, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upimaji wa ardhi hapa nchini unafanywa na wapima wa ardhi wa serikali walioajiriwa na serikali na wapima binafsi walioajiriwa na bodi ya wapima ardhi na kupewa leseni za biashara ya upimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa serikali gharama za upimaji rasmi kwa sasa ni 300,000 kwa hekta ya shamba moja na kiwanja kimoja. Gharama hizi zilipunguzwa na kuridhiwa na bunge lako tukufu kwa mwaka wa fedha 2015/16, ambapo kabla ya hapo zilikuwa shilingi 800,000 kwa hekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama kubwa za upimaji zinatokana na sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, halmashauri nyingi hazijajengewa uwezo wa wataalamu na vifaa, na jukumu la kuajiri wataalamu na kununua vifaa ni la halmashauri yenyewe. Hivyo upungufu ni mkubwa na vifaa pamoja na wataalamu kwa nchi nzima. Sababu ya pili ni kwamba gharama za vifaa vya upimaji ni kubwa sana na upatikanaji wa seti moja ya kawaida ya upimaji kwa kutumia darubini ni shilingi milioni 18 kwa seti moja na GPS ni shilingi milioni 48. Ukubwa huu wa gharama na vifaa husababisha wapima wengi kutokuwa na uwezo wa kununua vifaa na hivyo kutegemea kukodi kwa gharama kubwa na hivyo kufanya pia upimaji kuwa ghali na ili kuweza kurejesha gharama za vifaa kwa sababu ni vya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na ongezeko la gharama za upimaji nchini, serikali ina mpango wa kusogeza huduma zote zinazotolewa wizarani kwenye kanda kwenda kwenye kanda. Hatua hii itawezesha kanda hizo kujengewa uwezo na hivyo kuchangia kupunguza gharama. Katika kuzijengea uwezo, serikali inategemea kununua vifaa vya upimaji katika mradi wa World Bank na kuvigawa hivyo katika kanda zake ambavyo vitasaidia halmashauri katika kanda husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kutenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya upimaji pamoja na kuajiri wataalamu wa kutosha katika kada hii ya upimaji na wengine wa sekta ya ardhi ili kuondokana na gharama kubwa za kukodisha vifaa hivyo kutoka katika taasisi binafsi.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waitara, mwenyekiti, hili jina inabidi ulifahamu.
Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa mwenyekiti, naitwa Waitara, jina rahisi kabisa. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ameandika mwenyewe hapa kwamba gharama za upimaji shilingi 300,000, lakini mimi niliwaita hawa wahusika nikataka wanipimie eneo langu ambalo halifiki ekari 2, wakafanya tathmini wakaniambia natakiwa nilipe shilingi milioni 5. Kwa nikataka nikapiga mahesabu wananchi wangu ambao wanazunguka pale Kivule na maeneo mengine wanawezaje kumudu hizo gharama kubwa za kupima eneo lao. Kwa naomba kwanza anisaidie gharama nilizopewa halmashauri ya manispaa Ilala ni milioni 5 kwa eneo langu chini ya ekari 2, yeye anasema hekta moja ni shilingi 300,000. Na nini kauli yake sasa kwa maana ya maelekezo nchi nzima juu ya hili ya upimaji? Swali la pili, katika maelezo Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti anasema kwamba mimi nimeuliza wenzangu ni hatua gani za dharura kwa sasa, kwa sababu migogoro mingi ya ardhi iliyopo nchi nzima ni kwa sababu maeneo hayajapimwa na ikipo Dar es Salaam kwa sehemu kubwa, na watu wanasogeza mawe, kunakuwa na ugomvi mkubwa na kuna kesi nyingi katika mabaraza ya ardhi. Sasa nikataka mkakati wa dharura. Mheshimiwa Naibu Waziri anasema Wana mpango wa kusogeza huduma. Sasa naomba alisaidie huu mpango ulionao, kuna bajeti yote imetengwa. Sasa unasema halmashauri inunue vifaa hivi ambapo umesema mwenyewe ni gharama. Kama waziri anakiri kwamba gharama ni kubwa ya vifaa vya upimaji ardhi, halmashauri ambayo haina fedha na imeomba fedha kutoka kwenye bunge na serikali hawajapeleka mpaka leo, hali ni mbaya. Wao serikali kwa maana ya wizara wanasaidia nini katika mpango wa dharura kwa sasa ili huduma hizi ziweze kupatikana katika maeneo husika? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Waitara kama ifuatavyo. Ameuliza maswali mawili. Kwanza, jambo la kwanza amesema nimetaja kwamba gharama za upimaji ni 300,000 kwa hekta. Naomba niseme hizo ndo gharama sahihi ambazo tulipitisha hapa kwenye kikao baada ya kupunguzwa ile awali iliyokuwa 800,000, na bunge hili lilipitisha baada ya Mheshimiwa Waziri kuleta katika bajeti yake na kuomba lipunguzwe. Sasa kama manispaa ina tozo lingine tofauti na wewe ni mmojawapo katika manispaa hiyo, ni vizuri pia kujua, kwa sababu officially tunachojua na kiko katika maandishi ni 300,000, lakini kama halmashauri huwa wana mipango yao kule kutegemeana na baraza lenyewe la mawaziri la madiwani wameridhia nini katika hile, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanafanyika ndani ya halmashauri kutegemeana na mamlaka walizonazo, lakini katika rate official zilizoko ni 300,000 kwa hekta moja na ni 300,000 hiyo hiyo kwa kiwanja kimoja. Sasa pengine itabidi tuwasiliane kuweza kujua kwa nini wanatoza milioni 5, kwa sababu zipi za msingi. Jambo la pili, ameongelea habari ya harakati zipi za dharura ambazo tunazifanya ili kupunguza hilo na ni bajeti gani imetengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme bajeti tuliopitisha hapa, wizara ilileta bajeti ya bilioni 8 kwa ajili ya kununua vifaa hivyo, na tayari mchakato wa kununua umeshaanza, na kwa sababu uko chini ya Benki ya Dunia ndo wafadhili, mchakato ndani ya wizara tumeshamaliza. Tunachosubiri tu ile ni no objection kutoka Benki ya Dunia. Wakishapitisha sisi hatuna tatizo kwa sababu tayari ipo, na tulisema itakwenda katika kanda zote 8. Harakati za dharura ambazo tunafanya sisi ndo katika hizo, lakini bado tulishasema kuna makampuni zaidi ya 58 ambayo yapo na halmashauri inaweza kuyatumia. Wizara imesharidhia yafanye kazi hiyo ili kuondokana na tatizo hili. Kama wizara tunafanya kazi ya urasimishaji katika maeneo ambayo hayako vizuri. Kwa hiyo hilo naweza kujibu ndo hasa harakati zetu tunazofanya kuhakikisha tatizo hilo linaondoka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Wizara ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Mendrad Lutingano.
Wizara ya Nishati na Madini.